Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Naam, tukiendelea na darsa zetu za kila Jumatatu, darsa ambazo zinazohusu kukumbushana kuhusiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizosahaulika katika zama zetu hizi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema kweli ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Anayekusudiwa hapa katika aya hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa sisi tuna itakidi ya kwamba tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi jukumu letu ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufuata zile sunna zake. Basi ikiwa tutaweza kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi. Ametuahidi mambo gani? Ametuahidi kama inavyoendelea katika aya, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Basi atatupendeni Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya kutupenda atatusamehea madhambi yetu. So hii yote inaonesha ujira na fadla ya kufuata zile suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa Muislamu anaitakidi ya kwamba yeye anampenda Allah tabaraka wa taala, basi anapaswa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufuata zile sunna zake. Na ikiwa utafanya hivi, basi Allah atakupenda kama alivyoahidi na atakusamehea madhambi. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe na vile vile mwenye kurehemu, mwenye huruma sana. Imekuja katika Sunan ya Ibn Majah rahimahumullahu ta'ala, hadith ya Ibn Jarir kutoka kwa baba yake, anasema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sana sunnatan hasana fa'umila biha kana lahu ajruha wa mithlu ajri man amila biha la yanqusu min ujurihim shay'an. Anasema ya kwamba baba yake amesema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, yeyote atakayehuisha jambo jema katika Uislamu, bimaana atakayehuisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulielezea katika darsa iliyotangulia, kuhuisha jambo jema katika Uislamu ina maana kuhuisha zile za sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizosahaulika. So ikiwa mtu atahuisha jambo jema katika Uislamu kisha wakalitenda watu baada yake, bimaana wakalifanya baada yeye kukumbushana, atakuwa anapata ujira sawa na yule mtendaji bila kupunguziwa chochote katika ujira. Vile vile hapa tunapata fadhila au tunaona fadhila ya kuweza kukumbushana kuhusiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizosahaulika. Ukamkumbusha mtu au ukawakumbusha watu wakalifanya, baada wao kulifanya, ikawa wewe unapata ujira, unaandikiwa ujira sawa na yule mtendaji bila ya kupunguziwa ujira. Na tunaamini Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye hakuwa anazungumza kwa matakwa yake, kwa hawa, In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa ilikuwa ni wahi alikuwa akiteremshiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia nani? Jibril alayhi salatu wassalam. Allamahu shadidul quwa, ambaye alikuwa ni nani? Jibril alayhi salatu wassalam. So insha Allahu ta'ala leo hii tutakwenda kukumbushana kuhusiana na sunna moja katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizosahaulika katika zama zetu hii. Sunna hii inahusu wakati mvua inaponyesha. Imekuja katika sahih ya Imam al-Bukhari na vile vile sahih ya Imam Muslim rahimahumullahu ta'ala, hadithi ya Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas. Wakati mmoja yeye Ibn Abbas alikuwa akitoa khutba ya Ijumaa, kisha akasimama yule muadhini. Alikuwa akitoa khutba ya Ijumaa na kulikuwa kukinyesha mvua kali, kisha akasimama yule muadhini kwa ajili ya adhana. Basi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa arda akamweleza yule muadhin, idha kulta ashhadu anna Muhammadan rasulullah fala taqul hayya ala salah kul sallu fi buyutikum. Anamkumbusha Ibn Abbas ya kwamba utakapoadhini na ukafika pale pa kusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, basi usiseme hayya ala salah, unapaswa kusema sallu fi buyutikum. Hii ndio ilikuwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mvua inaponyesha. Aliwaamrisha maswahaba au aliwaamrisha muadhin wake wakati mvua inaponyesha, na ni mvua kali ile ikawazuilia watu kuweza kukuja msikitini, basi aliamrisha wakati mtu anapoadhini anapaswa kutamka maneno haya, kuwaambia watu wasali wapi? Katika majumbani mwao, sallu fi buyutikum. Na baada ya Ibn Abbas kueleza yule sahaba maneno kama haya, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walishangaa baadhi ya masahaba wengine waliokuwa katika msikiti, wakaona ni kama jambo mpya imeanzishwa katika Uislamu. Lakini Ibn Abbas akawaambia hii aliamrisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni sunna ambayo imehamwa na wameihama pia wale ambao wanaojinasibisha na Ahlu Sunna wal Jamaa, illa man rahimahumullah, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewarehemu peke yake. Ni wachache katika msikiti zetu tunasikia juzi kumekuwa na mvua kali miezi mbili iliyopita au 4 days ago kumekuwa na mvua ambayo ilianza kutoka takriban saa 12 mpaka saa 2 na, lakini utapata katika misikiti hawakufuata sunna hii, isipokuwa wale ambao Allah peke yake amewarehemu, au labda mtu hakuwa anajua. Pia mimi sikujua hii baada ya kuisoma miezi kama 3 iliyotangulia, sikuwa najua, wallahi sikuwa nafahamu. Allah anajua zaidi. Na mimi nilisikia katika msikiti, na baada ya kusikia nikakuja nikaisoma katika sahih ya Imam al-Bukhari. So mimi sikuwa najua kwa hiyo miaka yote, nimejua mwaka huu miezi kama 3 iliyotangulia. So huenda ikawa mtu hajui, na vile vile huenda ikawa kuna wale ambao wanajua lakini wakaipuulizia mbali hii nini sunna hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sehemu imekuja ya ushahidi ya kwanza ni baada ya kusema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hasemi hayya ala sala, anasema sallu fi buyutikum. Na sehemu ya pili imekuja ni baada ya kusema hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala falah, hayya ala falah. Pale mtu anapaswa kusema sallu fi buyutikum Au vile vile akasema sallu fi rihalikum, au vile vile akasema ala sallu fi rihal, au vile vile akasema an sallu fi rihalikum, au vile vile akasema waman kaada fala haraj. Hizi ni aina tano za matamshi wakati mvua inaponyesha. Sallu fi buyutikum, sallu fi rihalikum, ala sallu fi rihal, an sallu fi rihalikum, waman kaada fala haraj. Hizi zote amefundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sehemu ya kwanza ni baada ya kutamka shahada ya Muhammad, na sehemu ya pili ni baada ya kusema hayya ala alfala, na sehemu ya tatu ni baada ya kumaliza adhana kama ilivyokuja katika Sahihain, hadithi ya nani? Ilikuwa ni hadithi ya Ibn Umar. So wakati mvua inaponyesha, muadhini anapaswa kuleta maneno kama haya, na hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na watu wasione ni kana kwamba ni jambo mpya imeanzisha katika Uislamu. La, alifundisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakafundisha maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hapa baada ya kumaliza hapa unasema moja katika hizo tano ambazo tumesema, sallu fi buyutikum au sallu fi rihalikum, ala sallu fi rihal au an sallu fi rihalikum, ama waman kaada fala haraj. Ukishamaliza ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Aya baada ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, alafu unaleta hapa tena moja katika zile tano ambazo tumezisema. Ama vile vile baada ya kumaliza adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, hapa unasema sallu fi buyutikum, sallu fi rihalikum, ala sallu fi rihal, an sallu fi rihalikum, wa man kaada fala haraj. Moja katika hizi, hausemi zote kwa pamoja, moja katika hizi kama ilivyokuja katika hadith ya Ibn Umar na vile vile ilivyokuja katika hadith ya Ibn Abbas. Insha Allahu taala tutakomea hapa. Wiki inayokuja tutakuja kuangalia baadhi ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizosahaulika. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.